Diarra Doumbia watumika. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa katika kila mchezo wao wa kimataifa kwa msimu huu ambao watacheza ugenini, wanakwenda kwa mipango maalum kupitia kwa uzoefu wa baadhi ya wachezaji waliopo ndani ya timu hiyo. Yanga wanatarajiwa kucheza na Real Bamako Februari 26 mwaka huu huko ugenini nchini Mali, ambapo utakuwa mchezo wa tatu kwenye kundi lao la Kombe la Shirikisho Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kwamba, na nukuu maneno yake, katika kila nchi ambayo Yanga tutakwenda kucheza ugenini, basi fahamu kuna wachoraji ramani yetu ambao watatufanya tuhisi kama tupo nyumbani. Tunisia kulikuwa na benchi la ufundi lenye watu watatu wenye uraia wa Tunisia, kocha Nasreddine Nabi, kocha wa viungo Helmi Gueldich na daktari wa timu hiyo Yusuf Amare. Hawa walitusaidia hata kuwafunga Club Africain. Hawa walitusaidia sana nchini humo. Yanga mchezo wetu ujao tutakwenda nchini Mali kwenda kucheza na Real Bamako. Huko nako tuna wachezaji wetu wawili wenye uraia wa Mali ambao ni Mamadou Doumbia na kipa Djigui Diarra. Tutakwenda ugenini tena nchini DR Congo kwenda kucheza na TP Mazembe. Huko nako tunao wachezaji kibao kina Fiston Mayele, Juma Shaban, Tuisila Kisinda, Jesus Moloko na Joyce Lomalisa. Hawa wote wanafahamu kila kitu kuhusiana na TP Mazembe, hivyo lazima tutakuwa kama tupo nyumbani, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yaivaa Real Bamako kimkakati. Uongozi wa Yanga umepiga hesabu kali na kubaini kuwa tiketi yao ya kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika inaanzia katika mchezo ujao dhidi ya Real Bamako ya Mali. Yanga kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika kundi D la michuano hiyo wakiwa na pointi 3 sawa na TP Mazembe, huku vinara ni US Monastir wenye pointi 4 wakati Real Bamako ana 1. Akizungumza na Sport Extra, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa na nukuu maneno yake, Yanga tuna hesabu zetu ambazo tayari tumeziweka kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika. Wakati tukiwa tunaenda nchini Mali kucheza na Real Bamako, tumejiwekea malengo yetu. Tuna malengo ya kuhakikisha tukiwa ugenini tunafanikiwa kuondoka na pointi hata moja ama ushindi kabisa, kwani hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya sisi kupata nafasi nzuri zaidi ya kusonga mbele. Maana tukipata pointi moja ugenini tutakuwa na michezo miwili ya nyumbani ambayo ni dhidi ya Real Bamako na marudio dhidi ya US Monastir, ambapo michezo hii kama tutashinda yote basi tutakuwa na uhakika wa kutinga hatua robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, alisema Ally Kamwe. Kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema hivi na nukuu maneno yake, kila hatua ambayo tunashiriki ni kubwa na tunapambana kupata matokeo mazuri. Malengo ni kuona tunafika robo fainali. Kufikia hatua hii sio kazi nyepesi. Ni lazima kila mmoja apambane kutimiza majukumu yake, kwani hatua ambayo tupo kila mmoja anafanya kazi kubwa kutokana na ushindani uliopo, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zetu za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.